Ukubali mwanaume yeyote unayenisikiliza hata wakati huu kupitia chombo hiki, yaani mke wako akikuzidi pesa, yaani upende usipende, kuna heshima
Bwana we. Mhm. Uta
Baba,
utaikosa, unanyanyasika tu.
we!
Yaani utajikaza lakini unanyanyasika.
Wanaume tafuteni hela.
Ndio.
Ya, mwanaume lazima uwe na hela.
Mm.
Yaani kuna heshima utaikosa, kuna majina mazuri utayakosa usipokuwa na hela. Huo ndo ukweli.
Ah, Lea.
Ah,
Ijapokuwa wanaume hawataki kukubali huu ukweli.
Ah, eh.
Na siku hizi kuna wanaume wanapenda kulelewa. Hiyo nayo ni hatari sana.
hatari sana.
Yaani unakosa zile haki zako za msingi kama mwanaume, ile heshima uliokusudiwa huwezi kuipata.
Kwa sababu huna hela.
Mm.
Una hela sasa, wewe unapewa hela, kanunue nguo, kafanye hivyo, wewe ndo mwanaume.
Bwana.
Unaanzaje sasa kukoroma bana? Lazima uwe mnyonge tu,
Ah, kwa kweli.
Yaani kweli labda
huwezi.
Ah, se utajikuta unaosha vyombo.
comment zilizokuwa zinakuja ni zipi? Eh, ah.
Nashukuru zilikuwa zinakuja karibu 90% walikuwa wana appreciate,
Mm. Okay.
Ah.
10% wengine walikuwa wanatukana sana, lakini
Mm. Na hao wanaotukana wajielewi, ndio wanaolelewa.
Eh, ndo hao hao,
na
Eh.
ndio.
hiyo mimi nikaichukulia kama changamoto, kwa sababu hata nimekuwa kwenye mziki sasa hivi niko na hubiri.
Mm.
Hakuna kazi ambayo huwa haina changamoto. Chochote unachofanya huwa kina challenge. Kwa wale wanaotukana mimi nawachukulia kama sehemu ya changamoto, lakini
Mm.
Okay.
ukweli najua ujumbe unafika.
Eh.
Sawa, lakini Lea Amos hapo hapo mtumishi wa Mungu umeongea kitu kizuri sana.
Yeah.
Lakini siku miezi kadhaa iliyopita kuna mtu aliwahi kupost kitu kama hicho ulichokizungumzia wewe.
Mhm. Ndio.
Una kumbukumbu vizuri Judy?
Ya, na kumbukumbu vizuri sana.
Yes, na ilimletea vita kubwa sana. Na baadhi ya watu walienda mbele zaidi wakasema ya kwamba uchumi unatofautiana.